Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka nchi jirani ya Uganda kuhusiana na uchaguzi mkubwa wa mwaka huu wa 2026. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kule nchini Uganda. Shughuli za usafiri na biashara zimeweza kulemazwa huku mamilioni ya wananchi maelfu wakiendelea kujitokeza kwenye vituo vya kupiga kura hadi nyakati za jioni ili kushiriki kuchagua viongozi wapya ama warudishe tu wale viongozi ambao wamekuwa mamlakani. Lakini watazamaji wangu, kama kuna rais ambaye yupo taabani sasa hivi na ambaye anaendelea kufanya juu chini ili aulinde utawala wake ni Yoweri Kaguta Museveni. Wanajeshi wamejaa kila pembe ya Uganda sasa hivi, kwenye miji mikuu mpaka kule vijijini, maofisa wa polisi wanazidi kukita kambi. Unajua Yoweri Museveni, watazamaji wangu, anahofia kupoteza huu ushindi wa mwaka huu 2026 kwa mgombea kiti mwenzake ambaye ni Bobi Wine, ambaye hapo awali alikuwa amesema kwamba ataongoza maandamano, na ndio unaona Yoweri Kaguta Museveni ameanza kujiandaa kwa lolote. Na unajua sasa hivi kule nchini Uganda, watazamaji wangu, unaweza kudhania kwamba ni maonyesho ya wanajeshi, kwa sababu pale ground sasa hivi kila jiji kuu unaona ni mwanajeshi tu amebeba bunduki wanatembea. Hapa sio mambo ya kawaida. Shughuli za leo watazamaji wangu ni shughuli ambazo ni tofauti sana. Ni uchaguzi, lakini unaweza dhani ya kwamba wanajeshi wanaenda kwenye vita, lakini wanaendelea tu kulinda uongozi wa huyu Yoweri Kaguta Museveni. Lakini wananchi, watazamaji wangu, ndio wataamua. Wakipiga kura siku ya leo, baada ya siku mbili hivi watakuwa wameelezewa, watapatiwa matokeo kutokana na uamuzi ambao watakuwa wameufanya. Je, watamrudisha huyu Yoweri Kaguta Museveni ama watatafuta uongozi mpya kupitia kwa kiongozi wa upinzani Bobi Wine? Watazamaji wangu, mamilioni ya wananchi sasa hivi tayari wanaendelea kukamilisha ili zoezi la siku ya leo kule nchini Uganda, ambapo bado nchi ya Uganda haijaweza kufungulia mitandao ama internet. Bado kule nchini Uganda hauwezi ukapiga simu, hauwezi ukaingia internet kama vile Facebook, Twitter, X, TikTok, huko kote sasa watazamaji wangu, sasa hivi kule nchini Uganda inakuwa ni vigumu kujua ni nini ambacho kinaendelea nje ya nchi, na kile ambacho kinaendelea pale wale ambao wako nje na wao hawawezi wakajua. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa mmoja ya viongozi wa upinzani akizungumza kuhusiana na uongozi ya nchi ya Uganda na ni uamuzi gani ambao wananchi wanastahili kufanya ili kujikomboa kutokana na hii serikali ambayo imekuwa ikiwanyanyasa. Viongozi wa upinzani wamekuwa wakitekwa nyara, watu wanawekwa jela, wengine magerezani, kama vile kiongozi aliyekuwa kiongozi wa upinzani kule nchini Uganda, yule ambaye ni Kizza Besigye, mpaka siku ya leo bado yupo kizuizini. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I highly discourage anybody looking at 2026. This country needs to be saved now. Not way that 2026, first of all, 2026 is not going to cause any change. It is a timeline created by Mr. Museveni for his own purposes. We must create our own timeline to save ourselves.
Okay.
And I would like that timeline to be ahead of 2026.
Okay.
I'm talking quietly with different people to really have our own roadmap that can free this country.
Okay.
Yes, they will attack some people, they may kill some of us, but the country will eventually be free. And certainly we shouldn't fear death. Everybody eventually will die. Instead of dying of malaria because you can't find treatment, you'd rather die trying to free yourself and get treatment. So, and especially as I have said a little while earlier, the biggest call I make to all of you is to the young people. I really fear for your future. And The earlier you wake up, the earlier you organize and take action to cause a revolution in this country, the better for all of us. Okay. The revolution now, not tomorrow, revolution now. And I am ready to go to court 1,000 times, charged with incitement. If this is incitement, I don't mind. We shall argue the cases, but we need a revolution in our country, and now. Thank you very much for your weekly sacrifice in terms of getting the data you need to follow what is going on. But in case you have no data, this program remains saved on the various platforms on which it is broadcast. So you can, at some time that you are able, still follow what we have said today. Thank you very, very much, and I wish you a very good week ahead of us.
First and foremost, this is called a protest vote. We've been protesting for the last 3 months and beyond. We've been holding the national flag because it is within our constitution to protest. And yes, we've been telling the people of Uganda that this election is not about me as a candidate. It is about their right and defending their vote. So should the Electoral Commission subvert their voice, they have every right as per Article 29 of our Constitution to protest unarmed and non-violently.
Na watazamaji, kuna viongozi wengi ambao wamekuwa wakijaribu kugombania kiti cha urais kule nchini Uganda, lakini juhudi zao hazijakuwa zikifua dafu. Bado Yoweri Kaguta Museveni ndio amekuwa akichaguliwa ama ndio amekuwa akiibuka mshindi katika uchaguzi zote ambazo zimekuwa zikitangulia hapo awali. Sasa kipindi hiki sijui kama hawa wa Uganda watafanya maamuzi ya busara kutafuta viongozi wengine ama watarudisha tu huyu Yoweri Kaguta Museveni. Wewe mtazamaji wangu, wewe kutoka hapa nchini Kenya, Uganda, Tanzania, uko na maoni gani? Unamtakia nani ushindi? Je, unataka ushindi urudi bado kwa Yoweri Kaguta Museveni ama unataka kipindi hiki angalau pia uongozi uweze kuchukuliwa na viongozi wengine ambao ni wachanga, viongozi ambao wako na nguvu ya kuwaongoza Waganda kuanzia sasa hivi na kuendelea mbele? Wewe mtazamaji wangu, unaona ni nani ambaye anastahili kushinda ama wewe una support nani ashinde kwenye huu uchaguzi kule nchini Uganda? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi kuhusiana na uchaguzi ambao unazidi kushuhudiwa kule nchini Uganda.